Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
I hope gari hiyo iliyochomwa moto ni ya mwenye nayo. I hope gari hiyo hakuwazima, maana kuna vitu viwili ambavyo vinakujia akilini kama umeazima gari hiyo. Cha kwanza kabisa, umegonga watu wawili wamekufa papo papo. Halafu cha pili, unawaza gari ya mwenyewe imechomwa moto, nitafanya nini? I hope gari hiyo sio ya kuazima. Lakini pia naamini kabisa aliyechomewa gari hiyo kama ni mwenye nayo anawashukuru pia wananchi, kwa sababu ilikuwa wamalize pale pale. Wangechukua hasira za kupitiliza, walikuwa wamalize yeye na gari yake, lakini walichukua tu hasira ya kuweza kuichoma kama kumkomoa. E bana, nazungumzia Land Cruiser 300 new model mpya. Nikizungumzia mpya namaanisha haijapata hata number plate, kama unavyoona hapo iko na KD. So ni gari mpya kabisa kabisa, yani imetoka showroom, imechomwa moto, imepigwa kiberiti. Imepigwa kiberiti, gari mpya imechomwa moto kutokana na ajali iliyotokea huko Ruaka Ndenderu, katika barabara hiyo ya Ndenderu namaanisha, maana ukisikia Ndenderu watu wanaanza hey, hey, Ndenderu na kuua watu wawili kwa mpigo, lakini watu ama wananchi wenye hasira kali wakaamua kuweza kuichoma moto gari hiyo. Ukimcheki jamaa alikuwa anajaribu kuwazuia watu wasiipige gari hiyo mawe, watu wakamwambia toka na wewe utapigwa mawe, kaa pembeni. I think ni yeye, kama sio yeye basi kuna msamaria alikuwa na try kuweza kuiondosha gari hiyo, yani amini kuiponyesha ili isiweze kuchomwa moto, lakini gari hiyo ikachomwa moto. Kisa hiki imetokea hapo Ndenderu, katika barabara hiyo ya Ndenderu Ruaka, ambapo wananchi hao wenye hasira kali hawakutaka kuachilia hadi fire inafika inakuta gari ishateketea. Utafanya nini? Wacha tu imalizike and then mwisho wa siku mambo mengine yatafuata. I don't know ndani ya gari kulikuwa kuna nini, watu they don't care. Wanasema siku zote mwili hubeba nafsi, lakini nafsi ikiamua kutoka ndani ya mwili, mwili unabaki kama ulivyo. Kwa hiyo mwili hubeba nafsi, lakini mwili pia unaitegemea hiyo nafsi uliyoibeba, na ndio maana siku zote hatusemagi e Mwenyezi Mungu uweke mwili wa marehemu mahala pema peponi. Tunasemaga iweke roho ya marehemu mahala pema peponi, amen. Mimi naweza kusema tu inna lillahi wa inna ilaihi kwa wale waliokufa. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Pole sana kwa wewe umepoteza hiyo gari, lakini ndio hivyo tena, malipo ni hapa hapa na siku za mwizi ni ile siku aliyokamatwa.